Qala Ibn Abbas, pana Abdullah ibn Abbas amesema, yaskharu bihim binnakamati minhum wa yumli lahum, Allah anavyowafanyia sukhuria, kejeli ya Allah anayowafanyia ni kuwapa mateso au adhabu baada ya muda wao kwisha. Wayumli lahum, lakini hapa duniani huwa anawapururia, akajisifia, mimi bwana niko makini, kila wiki mbili na cheki afya. Kwa hiyo haumwi ya ovyo ovyo, pesa anazo japo za kuiba, anakula vizuri, anatunza afya yake, anafanya mazoezi. Siku zinaenda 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 mpaka zikisha, roho inachukuliwa muda ukimalizika. Sasa inakuja kuchukuliwa roho yake, hajafanya lolote la maana la akhira yake, japokuwa ni Muislamu, kasema kaamini, la maana lolote la kumfaa anakokwenda hana, kafanya tu mambo yake pamoja na wenziwe, muibie huyu, mbene huyu, mdhalilishe huyu, msingizie huyu, mtukane huyu, mshutumu huyu, ndo maisha yake mpaka kafa. Allah kampururia, akimaliza muda tu anaingia kwenye adhabu, anajijua mwenyewe, mimi ni mtu wa adhabu. Kwa hiyo kuanzia siku anakufa, maisha yake yote ya barzakhi na mpaka siku ya kufufuliwa baada ya hisabu, anakwenda kwenye adhabu ya milele. Hana tena cha raha atakachokipata baada ya raha zake za siku mbili tatu alizoishi juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hii ni istihzai babu kubwa, kupururiwa ukafanya makosa mpaka ikachukuliwa roho yako, wewe ni mkosefu, umefanyiwa istihzai. Wewe ulikuwa unafanya istihzai, imelipwa ile istihzai kwako wewe mwenyewe, wewe hujui. Ndio maana aya imemalizia kwamba hawajui wanachokifanya kinawagharimu wenyewe, lakini hawajui. Kakaulihi, kama kauli yake Allah alivyosema, wa umli lahum inna kaidi matin, mimi hawa wapinzani wangu huwa ninawapururia tu kwenye hii dunia, wakaona mambo yao yanaenda vizuri, yamenyooka, wanakula raha zao mpaka muda ukiisha ndo watafahamu kwamba wameharibu na wanaenda pabaya. Wa umli lahum, mimi huwa ninawapururia tu kwenye mambo yao. Inna kaidi matin, vitimbi vyangu mimi, mipango yangu iko imara, hakuna anayeweza kukwepa ninachopanga. Wacha wafanye wanachotaka. Falyadhaku qalila, wache wacheke na wastarehe kidogo ndani ya muda wa maisha haya ya dunia. Waliyabku kathira, lakini mbele huku watakuja kulia sana. Jazaan bima kanu yaamalun, kilio watakacholia ni malipo kutokana na walioyafanya duniani.